Bwana Yesu na asifiwe, mpenzi mtazamaji. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo nikitumai kwamba hu mzima wa afya. Vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza na kutubariki na uhai katika uso wa dunia kwa siku ya leo, pia ninatumai kwamba umeweza na kumshukuru, maana imegharimu tu mkono wake, neema yake kutubeba weekend yote, kutubeba hata usiku wote, na pia asubuhi ya leo kuweza na kutubariki na siku mpya, pia kutubariki na wiki mpya. Hatuwezi tu tukasema tu ni kama tu kawaida ama tukaichukulia tu ni kama hali tu ya kawaida, bali tu ni kwa nguvu zake. Ingekuwa ni nguvu za binadamu, ingekuwa ni nguvu zinatoka mahali kwingine ama zinanunuliwa, wengine wetu maybe hatungekuwa kwa sasa katika uso wa dunia, lakini kwa sababu ni neema za Mwenyezi Mungu, ni nguvu zake, ndio sababu tupo. Hivyo basi ninakuhimiza kwamba kuna haja ya kushukuru kila wakati. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka kwa siku ya leo, asubuhi ya leo. Pia wiki yote ninakukaribisha ili uzidi na kufuatilia hiki kipindi, kizidi na kutujenga, kizidi na kutuinua kiroho, kama vile ambavyo watumishi wa Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi wamekuwa wakifanya kila asubuhi, kila siku. Basi hii wiki tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anajulikana kama Pastor Priscilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a Kangundo Pastorate. Ni atakuwa anatuinua kiroho akitufundisha mengi na pia kuendelea na kuandaa mioyo yetu, maana tumeweza na kuingia ule mwezi, yani mwezi wa furaha, yani mwezi wa kusherehekea na pia kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo. Hivyo basi wakati ambapo atakuwa anatubariki na neno la Mwenyezi Mungu, atakuwa anataja taja tu mambo mengine ambayo ni ya kuandaa mioyo yetu wakati ambapo tunaendelea na kungojea hiyo siku. Basi karibu sana. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba wakati wowote ule ambapo utaendelea na kufuatilia hiki kipindi, hakika neema ya Mwenyezi Mungu itatawala juu yako. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, namshukuru Mungu sana asubuhi ya leo kwa ajili ya neema na kibali chake juu ya maisha yetu. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Ametupatia nafasi nyingine ili tukaweze kuwa pamoja na tukaweze kulisikia neno lake. Neno la Bwana siku ya leo linatoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 2 ambao unasema hivi: kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, akayetengeneze njia yako. Tuombe. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu tunasema ni asante sana kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako juu ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya kipawa chako cha uhai ambao umetupatia. Tunaenda kulisikia neno lako. Mungu wetu, ukawe pamoja nasi na utuongoze. Unene nasi na unene na roho zetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Kama vile tumesoma katika hicho kitabu cha Marko sura hiyo ya kwanza, ujumbe wetu siku ya leo unasema ni kutengeneza mapito ya Bwana, au tutengeneze mapito ya Bwana. Ilikuwa ni muda mrefu tangu wakati wana wa Israeli walipokuwa wameyasikia maneno kama haya kutoka kwa manabii wa Bwana, na ulikuwa ni wakati ambapo walikuwa wamengojea kwa muda mrefu ili wakaweze kushikia maneno ya faraja kutoka kwa wapendwa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Bwana Yohana anafika mbele ya watu na kuanza kunena na wao ili wakaweze kutengeneza njia zao. Kwa sababu gani? Yohana alikuwa mtu ambaye alikuwa ametumwa na Mungu ili akaweze kutengeneza njia na mapito kwa ajili ya kuja kwa Yesu Kristo. Yesu ambaye alitumwa na Mungu akaingia katika ulimwengu na akaweze kuleta ukombozi Katika wana wa Israeli na katika ulimwengu wote. Yohana alifika na neno la neema, alifika na neno ambalo lilikuwa la kuwasaidia hawa watu na hata pia la kutusaidia sisi, ili tukaweze kujua wakati kama huu tunapongojea kusherehekea kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Mungu wetu anataka ili mioyo yetu ikaweze kuwa safi na ikaweze kutengenezwa ili tukaweze kuwa watu wa kupendeza mbele za Bwana na kupendeza mbele ya uso wake wakati wote. Wakati Yohana alipokuwa anaongea na hawa wana wa Israeli au wana ambao alikuwa nao wakati wake, hakuna mambo ambao aliwaambia wanapaswa kutenda ili njia zao zikanyoke mbele za Bwana na wakaweze kuwa wanakubalika mbele ya Bwana, ili Yesu anapokuja na kuanza kuwahudumia wakaweze kulipokea lile neno na wakaweze kulipokea katika mioyo ambayo ingeweza kumpendeza Mungu. Jambo la kwanza, Yohana aliweza kusema na kuwaambia wana wa Israeli ya kwamba watengeneze njia na wakaweze kunyosha mapito yake. Yohana kama vile anavyonena na neno la Mungu katika maisha yetu hata asubuhi ya leo, Mungu anataka mioyo yetu wakati huu tunapongojea kuja au tunapongojea kusherehekea kuzaliwa kwa mwana wa Mungu, mioyo yetu inapaswa kuwa mbele za Bwana ikipendeza na mbele za Bwana ikiwa takatifu. Katika ile kuwa ule utakatifu ni kukaa katika neno la Bwana na kuenenda katika kicho chake. Jambo la pili, na Yohana aliweza kuambia hawa watu wa siku zake ya kwamba wakaweze kutubu dhambi zao. Wakati neno linaposema hii kutubu ni kusema ya kwamba wanatubu dhambi. Dhambi ni jambo lolote au tendo lolote ambalo linaenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Iwapo katika mioyo ya wanadamu kutaweza kuwa na mambo yasiyompendeza Mungu, ni wazi na dhahiri ya kwamba ile njia haitaweza kuwa njema na haitaweza kuwa imenyoka kwa ajili ya kuja kwa Yesu Kristo. Hivyo tunaona ya kwamba ni lazima katika maisha yetu tukaweza kutubu jambo lolote na tukaweza kuungama dhambi zetu ili mapito yetu na mioyo yetu ikaweze kuwa safi mbele ya uso wa Bwana. Pia neno la Bwana linaendelea kusema ya kwamba anawaambia ya kwamba wakaweze kufikia mahali wakati ambapo watakuwa wanatubu, watakapokuwa wametubu, wanaambiwa ya kwamba wakaweza kuzaa mazao ambayo yanalingana na toba yao. Asubuhi ya leo Mungu anataka mazao yetu yakaweza kulingana na toba ambayo mtumishi wa Bwana Yohana alikuwa anasema kwa wale watu wa siku zake, na yale mazao ambayo yanaambatana na toba yetu. Jambo la kwanza ni kuwasaidia maskini na kuwasaidia wasiojiweza na kuwasaidia wale ambao wanahitaji usaidizi wetu. Pia Yohana aliweza kuendelea kusema ati ngome yote inapaswa kuangushwa na vilima vyote vinapaswa kuangushwa. Kunao vilima vingi katika maisha ya wanadamu siku ya leo. Kunao majivuno, kunao kujisikia, kunao mambo ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Bwana, kuna ufisadi, kuna ulevi, kuna ugomvi, kuna usherati na mambo mengi ambayo yanatokea katika maisha ya wanadamu. Mambo hayo yote na yanaweza kufanya njia zetu sisiweze kuwa zinapendeza mbele za uso wa Bwana. Na kwa hivyo, kwa sababu tunataka kusherehekea katika maisha yetu na kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kumsherehekea katika mioyo yetu, mioyo ambayo ni safi na mioyo ya kupendeza. Wapendwa, asubuhi ya leo, wacha mioyo yetu ikapendeze mbele za Bwana katika njia ile ya kutubu na katika njia ya kuenenda katika kicho cha Bwana. Katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 unasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha udhalimu wote. Jamani, tumwendee Yesu, yeye aliye mwaminifu na wa haki, tukaungame mbele yake ili njia zetu zikapendeze kwake na tukaweze kuenenda katika njia zinazompendeza yeye. Na tuombe.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo limetuhimiza ili tukaweze kutengeneza njia zetu kwa ajili ya kungojea kusherehekea kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Mungu wetu wa mbinguni, ninaomba ili neno lako likaweze kututia moyo na kututia nguvu ili tukaweze kujitengeneza na kujitayarisha wakati huu ambao ni wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wacha njia zetu na mioyo yetu ikapendeze kwako kwa kuungama dhambi zetu na kuzaa matunda na mazao yanayopendeza kwako. Mungu, ni asante kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya mapenzi yako maishani mwetu. Tusaidie na utubariki na uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina.
Mungu huandaa njia kabla ya kutenda jambo kubwa ama kabla ya kutimiza kile ambacho alikuwa amekupangia, alikuwa ametupangia. Hapa tumeweza na kufundishwa na kuona kwamba Yohana Mbatizaji aliweza na kutumwa ili akaweze na kutangulia. Hii ilikuwa ishara kwamba Mungu mwenyewe wakati mwingine hata katika maisha, wakati ambapo anatuandalia jambo, anatuandalia tena miujiza, anatuandalia tena baraka zake, hutuandalia, yani huwa anatuandalia mambo tofauti. Tuseme kwamba hata kama ni mazingira yale ambayo atakuinulia, yale ambayo atakubariki ukiwa anayaandaa pia. Pia hata Mwenyezi Mungu huandaa hata wale watu ambao utaweza na kupatana nao, yani katika hiyo hali ya kuendelea na kufanya kile ambacho alikuwa ameahidi juu yako. Pia hata Mwenyezi Mungu huandaa hata mioyo, Hata mioyo, hata nafasi. Kama kuna nafasi ambayo amekuwa amekupangia, kama kuna nafasi ambayo yani ameitenga tu ni kwa sababu yako, hata iandaa vizuri ili iwe ni ya baraka. Ukifika pale uwe ni yule ambaye yani mtu ambaye amefunikwa na neema yake. Neema ya Mwenyezi Mungu inamzunguka. Ile nafasi ambayo ameweza na kukufungulia, ameweza na kukubariki nayo. Mwenyezi Mungu huwa anafanya maandalizi kamili hata kabla hujaweza na kufika pale. Anaweza na kutumia njia tofauti tofauti ili akaweze na kuandaa. Yaani ni kama kukuandalia yale ambayo yamo ama yako mbele zako before ufike pale. Hiyo fundisho ama hilo fundisho la siku ya leo imeweza na kutufundisha hayo yote. Hata kuitwa kuandaa mioyo yetu, wanaandaa mioyo yetu pia kama Yohana alivyotumwa kutengeneza yani njia ya Bwana. Mungu mwenyewe huandaa hata mioyo yetu. Kuandaa mioyo yetu ni kupitia kwa toba, imani. Tuwe na imani kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuandalia, kile ambacho Mwenyezi Mungu amenena juu yetu, hakika kitaweza na kutimia. Maana wakati huo alitumia hata manabii kile ambacho yani wakaweze na kunena yale ambayo hataweza na kutokea, na hakika kwa wakati wake yalikuwa yanatimia. Hivyo basi nasi hata mioyo yetu tuiandae na tujue kwamba kupitia kwa imani kile Mwenyezi Mungu ametuandalia hakika kitaweza na kutimia kwa wakati wake. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Priscilla, tumeshukuru sana. Mwenyezi Mungu na akubariki. Yani umetufundisha mengi juu ya kuandaa hata njia ya Mwenyezi Mungu, na tukajua kwamba Mwenyezi Mungu hutuandalia hata mengi, hutufungulia mengi, ili yani tukaweze na kuhisi tu hiyo neema yake na baraka zake kwa wakati ambapo ameweza na kutufungulia nafasi tu nyingi na tofauti katika maisha yetu. Kuwa na wakati mwema mpenzi mtazamaji, na siku njema, na tupatane hapo saa 3:30 usiku tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.